Unaambiwa mara baada ya klabu ya Simba kuonekana kuto kufanya vizuri katika msimu huu unaoenda kumalizika mnamo mwezi wa 5 mwaka 2024. Sasa yapo mengi sana ambayo yanazungumzwa ndani ya klabu ya Simba, ikiwemo masuala mbalimbali ya kiusajili, huku baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club wakionekana kutaka kuondoka, baadhi yao wakiwa wanatamani kununuliwa ama wanahitaji kwenda katika vilabu vingine kuweza kupata changamoto mpya. Tunazungumzia hapa kina Henock Inonga Varane na wengineo ambao pia wataachwa na klabu ya Simba Sports Club. Sasa mambo ni mengi na wakati ni mdogo, na tayari vilabu ama mwekezaji wa klabu hiyo, namzungumzia Mohamed Gulam Dewji, tayari ameshaanza kujipanga kuanza kutafuta huku na kule kwa ajili ya kuweza kupata saini za wachezaji mbalimbali, hasa kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi hicho, ukizingatia namna ambavyo wapinzani wao, nazungumzia Dar es Salaam Young Africans, wamekuwa kwa misimu mitatu mtawalia, huku wakiukaribia ama wakiunusa kabisa ubingwa wa mwaka 2023 2024. Karibu mwanamichezo, ni kukaribisha ndani ya MKENTU Online, kwa sababu kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe ni wakati mzuri zaidi, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe ni wakati wako mzuri zaidi wa kubonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia ya MKENTU Online kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa leo hii Mohamed Dewji pamoja na kocha Abdulhak Benchika tayari inaonyesha wameshaanza kuzungumza kuwatamani ama kuhitaji baadhi ya saini za wachezaji kutoka katika vilabu mbalimbali barani Afrika na kwingineko, hasa katika kuimarisha kikosi hicho. Sasa ninayo majina ya baadhi ya wachezaji ambao mpaka hivi sasa Simba inaonekana tayari wameshaanza kutiania ya kuwahitaji. Cha msingi wewe endelea kuambatana na mimi mpaka pale nitakapoweza kukusogezea taarifa hizi kwa umakini na uhakika zaidi. Lakini tuanze kutoka baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa na klabu ya Simba. Niko hapa na majina matatu ya wachezaji ambao wanatakiwa na Simba mpaka hivi sasa. Unaambiwa kutoka Tuzaspo FC kutua viunga vya Msimbazi. Naitwa huyu mchezaji anaitwa Fodai Tiwal, kijana mwenye umri wa miaka 23 na miezi 6. Ni mnyama kwani tayari amesaini mkataba wa awali na klabu ya Simba. Fodai Tiwal amesaini mkataba wa awali wa miaka 3. Mkataba huu utamuweka Simba hadi mwaka 2027. Tiwali anatarajiwa kujiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu akitokea Tuzaspo. Tiwali aliwahi kuchezea Paide FC ya Estonia kabla kuondoka kwenda Uturuki na Tuzaspo ikicheza ligi ya Uturuki League One. Unaambiwa hili tayari ni dili ambalo liko mezani na hivi sasa karibuni tu litakamilishwa, na tayari mchezaji ameshakwisha kusaini mambo ya awali ama tayari mkataba wa awali amekwisha kusaini. Lakini unaambiwa Simba iko tayari kuanza mazungumzo kwa ajili ya kuipata saini ya Abdallah Forsi, huku mazungumzo ya moja kwa moja na Raja AC ama Raja Athletic Club yakianza. Simba Sports Club itafanya mazungumzo na Raja Athletic Club ya Morocco kuipata saini ya kiungo huyo kwa uhamisho wa mkopo wa mwaka mmoja. Hili ni pendekezo la moja kwa moja la kocha mkuu Abdulhak Benchika. Forsi alisajiliwa mwaka 2022 kisha akakopeshwa kwa Reanse Zemara ambapo uhamisho wake unaisha msimu huu. Simba Sports Club wanatarajiwa kusajili kwanza kwa mkopo kwa msimu mmoja endapo kila kitu kitaenda kama ilivyopangwa. Hii imethibitishwa na klabu ya Simba. Mchezaji wa mwisho ambao klabu ya Simba tayari imeshakwisha kutiania, unaambiwa Simba Sports Club wameshaanza mipango ya kumleta mrithi wa Henock Inonga Varane. Taarifa kutoka nchini Ghana zimethibitisha kuwa uongozi wa klabu ya Simba unamfuatilia kwa ukaribu mlinzi wa kati wa klabu ya Stade Malien ya Mali, raia wa Ghana Yakubu Isa Ramos aka mwenye miaka 26. Na hizi taarifa zinakuja mara baada ya Henock Inonga Varane kuweza kuonekana kama anatakiwa na vilabu mbalimbali vya hapa nyumbani Tanzania.
hasa kutoka kule katika nchi za Kiarabu. Asante mwanamichezo kwa kuendelea kufuatilia Mkento Online, kwa sababu taarifa zipo nyingi kwelikweli, na cha msingi jiunga nasi kwa kubonyeza maneno haya ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja tayari utakuwa umeshajiunga na familia hii ya Mkento.